Death of Raila Odinga inaonekana Uhuru Kenyatta na Gachagua na hiyo Mount Kenya Mafia wanaweza kuwa wanajua. Niliona kama Gachagua ameshinda akiongelelea mambo ya death of Raila na vile akina Junet Mohamed waliuza ODM na yeye ndiye anajua ODM original, ODM fake. Nataka niambie Gachagua hivi, na Gachagua na Uhuru Muigai Kenyatta na Luo community ya kwamba death of Raila Odinga inaonekana Uhuru Kenyatta na Gachagua na hiyo Mount Kenya Mafia wanaweza kuwa wanajua, kwa sababu ukiona the bitterness ambayo wako nayo kwa sababu ya Wajaluo kusupport William Ruto second term si ya kawaida. Wameshinda Ruto aliua, yeye ndiye aliua, alipeleka Raila Odinga nyumbani kama amenyamaza, mara alimbeba na private, alimbeba na ndege kama cabbage ama kama gunia kama cargo, na alipelekwa nje kama kwa private jet. Gachagua na Uhuru Muigai Kenyatta, nataka niwaambie bure, kama mtu ambaye alikuwa mmoja wa disciples wa Raila Odinga, wacheni kutukumbusha story ya baba. Watu wengi hawajaamini ya kwamba Raila Odinga yuko. Kifo ilipangiwa binadamu, kila binadamu atapitia mauti through accident, through kuuliwa, through kurogwa, through ugonjwa, through mali popote, kila mtu atakuja kuonja mauti. Raila Odinga sisi kama wafuasi wake hatujaamini. So wacheni kutukumbusha. Inakaa ni kama nyinyi ndio mulifanyia Raila Odinga kitu. Ndio maana niliona ndugu bosi Orengo akisema ya kwamba eti Raila angekuwa president ingekuwa ni buy one get one free. Sasa Raila Odinga angeenda alafu Martha Karua achukue presidency. Inamaanisha iko kitu mulijua na ugonjwa wa Raila Odinga na kifo ya Raila Odinga. So mulipanga ya kwamba after Gen Z Raila kusaidia William Ruto ili Gen Z wasisumbue Raila. Ile mlikuwa mnajifanya ni Gen Z, kumbe ni Maumau ambao wamejificha. The same same hiyo Maumau ndio wanakuja na njia nyingine, eti yao ndio Sifuna, sijui yao ndio Babu ndio sababu, sijui hao ndio wako na Orengo na Caroli Omondi. The same same hiyo strategy ili Wajaluo watoke kwa government ya William Ruto. Inakaa ni kama mlifanyia Raila Odinga kitu. Either naweza waambia nyinyi ndio mliua Raila Odinga ili Luo community wakasirike, kuje mwekelee Ruto ili Luo community watoke kwa Ruto, walaumu Kalenjin na William Ruto ili warudi wajoin nyinyi upinzani. Na mmeona ni kama hii kitu ina fail. That's why mko na bitterness sana against jamii ya Wajaluo. Na mnatumia Sifuna ambaye hawezi influence Luo yoyote atoke. Kama hizi influence watu wao Bungoma na Trans Nzoia, na hawezi influence Waluhya wamfuate. Alafu mnatumia ndugu yetu mwingine pia, na mnatumia na mzee Orengo ili eti Wajaluo wafuate. Nataka nikuambie bure, Wajaluo hata bila hao viongozi leo watavote William Samoei Ruto second term. Na mimi tunataka tuwaambie na watu wetu, iko kitu hao watu wa Mount Kenya walijua kuhusu death ya Raila Odinga. Gachagua na Uhuru Kenyatta wanajua kifo ya Raila Odinga. That's why wameshinda wakituambia oh, broad base, oh, Ruto alibeba, oh. Ni uchungu gani Gachagua ako nayo? Raila kukuwa kingpin ya Central, Raila kukuwa Mkikuyu, Raila alikuwa kiongozi ya Wakenya, but alikuwa anatoka kwa tribe ambayo inaitwa Wajaluo. Nini nakuuma sana na kifo ya Raila Odinga? Nini nakuwa na kifo ya Raila Odinga? My friend, wakati Kibaki alichukua uongozi, Wamalwa kijana akakufa, kwa nini watu wengine hawakuja kulaumu Kibaki ya kwamba ameua Wamalwa kijana, hajakaa hata kwa vice president? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hiyo watu wote walinyamaza, kina Odinga hawakuongea? Eh? Kwa nini wakati Kibaki kilikuwa uongozi wa kina Gonaya Godana, akina nani walikufa na ndege? Kwa nini watu wakulaumu Kibaki? Ha? Raila Odinga ilikuwa ya kwamba siku moja atapitia kifo. Unaona, ile tu hatukujua kwamba atapitia na njia gani, but wacheni kutupea pressure na kushinda na jina Raila Odinga. Juzi iko siku ulienda ukaita Raila Odinga conman Kisii, ukasema kina Matiang'i wanafuata na huo Matiang'i na Kisii. Raila Odinga alidefend Matiang'i wakati wewe ulikuwa unataka kuua Matiang'i. Raila Odinga alienda CID headquarters na akaleta shida ya kwamba lazima aone Matiang'i na Matiang'i lazima awachwe.
So hiyo grudge ambayo unataka kuweka kwa jamii ya Wakisii, unataka kuweka kwa jamii ya Wajaluo na Kalenjin, unataka kuweka kwa nini, my friend, haita work. Ruto ataenda two term. Na mimi nasema hakuna Mjaluo atafuata mtu anaitwa Mkikuyu. Hiyo sahau na usahau kabisa Gachagua. Kama mliua Raila Odinga ili tuwafuate tuache William Ruto. William Ruto alisema na Odinga 2007 akasema Raila Odinga tosha in 2007, na akakubali na akashikwa na akapelekwa Hague bado kwa sababu ya Raila Odinga kuwa prime minister. Ni wakati yetu kama jamii turudishie William Ruto mkono. Nataka nikuambie na naambia vijana wetu Wajaluo, chukweni kura na chukweni ID. Tunataka kuprovia hao watu wanasema tutapigia Ruto kura eti kama Raila Odinga alikuwa haya tu kuona piga vizuri. Tutapiga 100 plus 1% kwa hii election ya William Ruto. Na mimi nakwambia Gachagua, kama iko pesa mnatumia kwa watu wa kina Orengo na nani ya kwamba wanaweza divide Wajaluo, hiyo pesa yenyu watatomba bure. Hakuna Mjaluo atafuata hao watu. Sisi tutafuata William Ruto. Huyo Junet ambao umeshinda na jina yake, tutasupport Junet Mohamed. Kwa nini Junet Mohamed unasema? Na ukitaka kujua ya kwamba iko kitu mnajua, Uhuru hako support Raila Odinga kwa president. Juu unasema ya kwamba Junet alikuwa anakuja kuchukua pesa kama huko na Uhuru. Eti alikuwa anapewa pesa kama huko na Uhuru. Inamaanisha Uhuru alijua ya kwamba Ruto na wewe mnaenda kuchukua president, na alikuwa anajifanya na support Raila. My friend, alafu mnafikiri nyinyi wajinga. Wakati wa Kikuyu walitumia kuu ya 1982 kupindua Moi, the same same strategy haita work. The same same strategy ambayo kwa kina Kenyatta walitumia kuua Tom Mboya ili gonganishe Wajaluo katikati Oginga Odinga na Tom, hii haita work. Mulijaribu kama muliua Raila Odinga ili tugonganishe na William Ruto, tuko na William Ruto na tutasupport William Ruto na tutawafuata hata mfanye nini, hata mpeane hao vijana pesa waitwe nani, watakula pesa yenu bure na Wajaluo watapigia William Samoei Ruto. Sasa hakuna Mjaluo anahitaji kiongozi yote Luo Nyanza ndio eti ndio support Ruto. Tutasupport Ruto without condition na tutamsupport na tutapiga kura. Na nasema viongozi wetu wa Nyanza, ni wakati ku make sure vijana wetu wamechukua ID, wamama wetu wamechukua ID na wameregister as voters. Vile Governor Wanga alisema wanatakikana ingezwe 1 million vote, tunafaa tuongeze 1 million vote ndio tuonyeshe hao watu. Mambo ingine ni story ya viongozi wetu wengine kuweka ma press conferences, kuweka ma meetings ya kwamba eti yo kufight Raymond Omolo. My friend, nyinyi hamkupea Raymond Omolo PS. Unaona? Nyinyi hamkumchagua, nyinyi hamkumlobia. Na mimi nataka niwaambie bure, Raila Odinga alikuwa mwerevu na alikuwa anaona mbele. Aka make sure ya kwamba ODM as party alitoa Mbadi, akatoa Joho, akatoa Oparanya, akatoa nani, akatoa Opiyo Wandayi. Wale walikuwa wanataka kupigania uongozi ya party, wote wakawekwa minister. Either walijipeleka mababa aliwapeleka akawatoa kwa leadership. Then baba akakuja akapoint Wanga, akapoint Abdulswamad, akapoint Simba Arati, akapoint nani, akapoint wale wanani. Ukiangalia baba alijua ya kwamba badala aweke vita mingi sana, kwanza amalizana na kina Joho. Na mkitaka kujua power ni noma, wakina Joho saa hii hata kama wako na power but hawana ile usemi ile walikuwa nayo wakati walikuwa deputy parties, wakati Joho alikuwa governor akiitwa Sultan. Hiyo nguvu saa hii hakuna. Saa hii nguvu ya Opiyo Wandayi pia imerudi chini. Saa hii Mbadi ako na nguvu kwa sababu ni minister wa finance. Inamaanisha Mbadi pia akitoka leo akose kukuwa finance minister, hatakuwa kwa Wajaluo. Hawatamuona kama mtu. Na mkitaka kujua example, aya akakuja akaweka magovernors. Hao magovernors wote, Gladys Wanga akienda second term atakuwa amemaliza. Sijui kama iko mtu atakuwa anamsikiza. Aya nani, Abdulswamad akienda second term, pia amemaliza. Ama akianguka, sijui kama iko mtu atamsikiza. The same na Simba. So mimi nawaambia viongozi wetu wa party, mu make sure kunacha viongozi wengine vijana wakuje waanze kujipanga katika chama ya ODM, kwa sababu muangalie wakati Isaac Ruto alikuwa anasumbua Ruto na Uhuru. Leo mnasikia Isaac Ruto alikuwa powerful kuliko hata viongozi wetu wengine katika party. Munya huko Meru alikuwa powerful sana wakati alikosa kukuwa governor. Sasa unasikia Munya. Nanok wakati alimaliza story yake ya governor, unasikia Nanok.
Mnamsikia? Amason Kingi alikuwa powerful sana Kilifi, wakati alimaliza, mnamsikia? Nini inaonyesha ya kwamba nyinyi mkimaliza term yenu ama mkianguka bado mtakuwa powerful? Anzeni kuangalia mbele. Baba aliona njia rahisi ni kuweka hao watu wako na tamaa wachukue, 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 then mbele mkue msikue, hiyo mambo yenyu itakuwa imeisha. So mwanze kunacha vijana. Na mimi nasema mjue ya kwamba baba atakuwa, naona party yetu ya ODM sasa hii mshughuliki sana story ya vijana. Hata function zote mingi vijana hakunanga story ya vijana. Nyinyi mkishasema mambo yenyu, vijana mmeweka watu wa kupiga makofi, mmeweka vijana watu wa kufungulia nyinyi njia, mmeweka vijana watu wa kuangu kwa gari zenyu, mmeweka vijana wa kupigania watu, kupigania nyinyi, either kupigania nyinyi watu. Hamuna agenda ya vijana. Vile baba angevunja hata protocol na aseme vijana fulani kujeni mseme agenda ya vijana, nyinyi hamuna. Nyinyi vijana yenyu, kijana ya mwisho kwenyu ni 60 70 years. Nawaambia in Luo Nyanza in 2027 for the first time leadership in Luo Nyanza itachange. Na kama viongozi wengine waoni, mtaiona na mtastuka. Zoning ifanywe, hii zoning mnalia isifanywe. For the first time in Luo Nyanza independent itaingia. Kama mtachunga, mkiongoza party na haki na heshima na kuheshimu wadogo, kuheshimu wamama, kunini, msikuwe muassume ya kwamba nyinyi ni Raila. Mkiassume tu mkuwe ni kama nyinyi ni Raila, inaenda kubackfire kwenyu vibaya sana. Raila alikuwa ligi yake, alikuwa kiwango yake, alikuwa kwa dunia yake, alikuwa anafanya. Hebu niulize, Raila peke yake ndiye hakukuwa amechagua, hakukuwa governor, hakukuwa MC, hakukuwa MP, hakukuwa senator, na alikuwa anaita mkutano, wale wamechaguliwa wote wanakimbia. Raila Odinga angeenda mkutano na watu wanajaa huko, na anaweza tusi hata watu waseme ule kijana mgani anapiga kelele hapo, Pierre Minu, hakuna mtu anaweza vunja hata podium. Iko mtu hapo kwenyu ambayo leo akikosa kiti either governor, senator, MP, Wajaluo anaweza msikiza? Ama akikosa kukuwa minister, Mjaluo anaweza sikiza? Ah? Iko. Wakikosa power sasa yeye ni raia. Iko. So, angalieni mbele. Ni kubaya. In 2027 ni kubaya. Na mimi naambia William Ruto, please meet na vijana, grassroots vijana, wachana na mambo ya ku meet na vijana kutoka political party juu wataniniwa, wale vijana wataletwa, watakuwa wanaongea agenda ya watu viongozi wengine. Chukua vijana kutoka chini, Migori, Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori, meet na vijana kutoka au vijana wa huko chini kwa ground leaders, iko vijana wengi sana. Chukua meeting, weka hata kama ni Kisumu pale State Lodge, meet na vijana 1000 wa kuambia agenda yao kama vijana Wajaluo kutoka Siaya. Vijana kutoka Migori wakupea agenda yao kama vijana wa Migori. Vijana Homa Bay the same wakupea agenda yao kama vijana wa nini. Na usiweke mambo ya political party. Wewe meet na vijana viongozi kutoka mtaa, kutoka Kisumu County, kutoka Migori County, kutoka wapi. Kwa sababu hizi mambo ya political party unawekewa limit. Ukienda kumeet na Youth League wataambiwa zile vitu wa kuongea. Wakisimama watakuwa naongea agenda ya kufurahisha viongozi wengine. Unaona? My friend, nawaambia mconsider vijana. Kunyamaza yao yote imaanishi ya kwamba oni kitaendelea. Mnaona sisi siku hii tunaongea? Hapana, tumenyamaza, tunaangalia vitu na macho. Mnaonanga wale vijana wa MDD wote walinyamaza. Wakina Mokoya, wakina Marende, wakina Makajos, wakina nani walinyamaza. Kila mtu alinyamaza anaangalia vitu na macho. Inaweza kuwa watu ni wajinga au vijana wengine wote wanaweza kuwa wajinga, na walikuwa na kana mzee na walikuwa na nini, si wajinga. Wanaona nyinyi ni wakubwa wetu, hatutaki kukuwa na vita mingi katika party. But msikasirike na mtu ambaye anajaribu kuempower vijana wa Jaluo. Raymond Omolo mimi si rafiki yangu kabisa, lakini amejaribu kuempower na kuempower vijana wa Jaluo na kureach na ako down to earth. Au viongozi wetu wengine wanaonanga mtu ni MP anakaa mfalme, mtu ni senator anakaa yeye ndio king, mtu ni governor anaona yeye ameshafika. Wewe kitu unaweza mwambia hakuna. So ule mtu wetu ambaye alikuwa anatusikiza alikufa, alizikwa Poda Farm, ambao ni Raila Odinga. Mungu akaleta tena, akaletea Wajaluo tena mtu mwingine ambaye anawasikiza, Raymond Omolo. Tena hiyo mnaweka meeting usiku, mnaweka workshop, mnaenda retreat, mnaenda wapi? My friend, mnajisumbua na mnajisumbua kabisa. Naambia vijana watu wetu Wajaluo, Tufungueni macho. Enough is enough. Au viongozi walitufikirianga sisi mtakuwa tu wajinga kila siku. Mwanyamazie, msiweke vita mingi, lazima tu protect chama ya ODM. Lazima tu protect, lakini lazima pia wa protect interest zetu. Unaona? Wakikataa tutawaangalia tu wafanye kitu nini. Ni wakati Wajaluo lazima muheshimu wale waliappointiwa na wale wamechaguliwa. Mwezi kuwa ya kwamba wale wanasaidiana mnapiga na nyinyi pia msaidie hao watu wengine, haiwezekani. Hiyo watu watasikizana. Lazima tu respect wakina Opiyo Wandayi, Mbadi na hao ma-CS wote kutoka Nyanza. Vile watu wa Western Waluya wakina Sifuna wana nini, na utasikia Sifuna akiweka meeting against Oparanya, ameweka mkutano against, ama kina Natembeya wameweka mkutano against Musalia Mudavadi ama Wetangula. Wanapiga Ruto lakini watu wao wamewacha. Eti sisi tunaenda mnataka kupiga watu wetu ambao wanatusaidia eti watolee. Kwani sisi nyinyi mnaonanga nyinyi ndio akina nani? Nyinyi ndio akina nani hapo Luo Nyanza? My friend, 2027 itakuwa moto. Na naambia vijana wa Jaluo, chukueni kura. Ni wakati ya kujikomboa. Kwa wale wanaonanga hao ndio wafalme, ni wakati wa kujikomboa. Vijana wa Jaluo, chukueni kura. Baba sahii hayuko ambaye atashika mkono ya mtu. Chukueni kura, mkuje mu make decision yenyu, mtu mnataka our lead. Hii mambo ya oh. Inajua Luo Nyanza iko watu wamekuwa viongozi mpaka wakafiri eti yao ndio mama zao walizaa viongozi peke yao. Hakuna watu, mtu amekuwa MP miaka 15, mwingine 20, mwingine 10 na kitu, mwingine amechukua mpaka anaona ni kama yeye bila yeye hakuna uongozi. Enough is enough. Lazima vijana wa Jaluo pia mkue. Hii mambo ya kuweka watu wengine wanakaa kama Museveni ama nani ama ule Mugabe in Luo Nyanza haitakuwa. In 2027 haitakuwa. Na naambia William Ruto, hao watu wasikuweke, fikia vijana huko chini, fikia grassroots leaders. Hii mambo ya elected leaders wanakuja wanakuwa nini na pande hii wanasema eti yo UDA isikuwe Nyanza, UDA isikuwe Nyanza na Ruto ndiye atakuwa candidate ya presidency yetu. Jamani, hasa ukisema ya kwamba inamaanisha mnagonganisha Ruto na wananchi chini na pande hii mnachukua pesa yake. Mnagonganisha Ruto na wananchi huku chini na pande hii. Kuweni watu genuine. Mambo ya conmanship haitawezekana. Lazima tukue loyal to William Ruto, msupport usiku, msupport mchana. Si eti mkikuwa na State House Ruto ni two term. Mkirudi chini mnaambia watu ya kwamba UDA, mtu yote ya UDA asionekane. Hiyo sasa ni siasa gani tunapiga? Hiyo ni siasa gani tunapiga? Lazima tukue genuine. Na wale wanapiga hiyo siasa ni watu wanaogopa ya kwamba candidate wengine wakikuja itawauma. My friend, kama hukuwa unasaidia watu, wewe ulikuwa unaonekana kwa TV, umeshinda Karen, umeshinda sijui wapi, utaenda home 2027. Na hii njia tunaomba Raymond Omollo, please mwekeni machinery ya kupea vijana ID, wamama wetu ID, vijana wetu ID na kura. Hao watu wamezidi, wamechukua ni kama uongozi ni yao Nyanza. This time round lazima tupate uongozi mpya na lazima tupate viongozi wengine. Eti tangu tuzaliwe unasoma mpaka umalize shule ni MP ni ule ule tu. Mtu anakaa 20, 24 years. Hiyo ni 20 years. Umemaliza shule, umemaliza kila kitu. Wewe unaona tu ni kama hiyo uongozi ni ya kwao. This time round hii itakuwa. Na mimi nawaambia vijana, chukueni kura hapa Nairobi, chukueni kura nyumbani. Jaluo kao kura kabisa, kijana Majaluo kao kura kabisa.